Ushindani Simba Yanga ni chizi kulala na mtoto, hujui atakachomfanya kwenye ligi kwa sasa, kwa kuangalia maeneo yote ya kiushindani. Simba washambuliaji kama remote iliyoisha betri, lazima ugonge gonge ko, ko, ko. Unaweza usione ninachokisema, lakini namaanisha namna ambavyo Ken Gold wanakuja wanafikirisha. Ken Gold sasa hivi wana uhakika wa kufungwa na timu mbili tu kubwa za juu, Simba Yanga, labda wazungumze na Azam, na si hivyo wote inataka fanya. Waangalie wanatoka kushinda Mbeya dhidi ya Fountain Gate, wanatoa sare na Tabora away. Ken Gold ambayo ilikuwa kila mtu anapanda kama ngazi za mlango. Ken Gold ilikuwa kama ngazi za mlango, kila mtu anapanda anaenda ndani.
Uhali gani mtazamaji wa Bongo Headlines, karibu sana twende tukazungumze michezo. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadi Usmandoro, na sitozungumza peke yangu bali nitaungana na Zuberi Mkalaboko kwa ajili ya kutupitisha katika maeneo kadha wa kadha yanayohusu michezo. Nikukaribishe sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Zuberi Mkalaboko.
Mambo vipi?
Kwema kocha?
Niko safi.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa kabisa.
Tumekutana weekend leo.
Bila shaka tumekutana weekend, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona ligi inazidi kuchangamka bwana. Nafasi ya ushindani imekuwa ni ya moto kweli kweli. Yaani mmoja asipocheza, mmoja akipata nafasi ya kucheza basi anaenda kusimama juu ya kilele. Nafasi ya ligi kuchangamka, na wewe unaiona wapi ligi yetu?
Ushindani Simba Yanga ni chizi kulala na mtoto, hujui atakachomfanya kwenye ligi kwa sasa, kwa kuangalia maeneo yote ya kiushindani. Ukiangalia timu zote, ubora wao, uwezo wao, ushindani wanaotoa kwa wapinzani wao, mazingira ya ushindi kwa wao dhidi ya timu nyingine yapo katika uwiano mzuri kwa upande wao, lakini pia makosa ya hizi timu pia kwenye ufanisi wa matokeo yao pia yanaonyesha chachu ya ushindani. Ndio maana nikasema kwa sasa ni kama chizi kulala na mtoto, hujui nini atakachomfanya. Kwa mfano tulikuwa tumeshuhudia baada ya Young Africans wao kuwashuhudia Simba wamepata sare dhidi ya Fountain Gate, kila mmoja alidhani shughuli imeishia pale, lakini mambo yakabadilika tena. JKT Tanzania akaja kuzima umeme kwenye harusi. Young Africans tukaanza kuona vitu tofauti, lakini jana tumeshuhudia Young Africans wanatoa kipigo cha goli 6 dhidi ya KMC. Tunafahamu Simba na wao kwenye jedwali la michuano unaofuata wanacheza dhidi ya Namungo, wale wana Dodoma Jiji, nadhani wana Azam wanakwenda kucheza dhidi ya Young Africans hiyo tarehe 8. Sasa hii yote ni jedwali inaonyesha ushindani wa ligi upo katika namna gani. Fasili yake ndio hii ambayo nimesema sawa na chizi kumwacha chumba kimoja na mtoto, hujui atamfanya nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hujui mechi ijayo nani akisare nani anapanda juu. Hiyo ndio chizi kulala chumba cha mtoto, sababu unajua akili ya chizi sio atabembeleza, atapiga, atanyonga au itakuwaje. Ndicho ambacho kinaonekana kwenye ligi yetu. Sasa hilo ndio eneo ambalo linaleta mvuto kwenye ligi safari hii, kwa sababu timu zote hizi tukiziangalia katika ligi yetu kuna mahala tu unahesabu ni wapi nani atakuwa bora kwa namna ipi. Unaangalia kwa mfano safu ya ushambuliaji ya Young Africans sasa hivi imeanza kutengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli mengi sana. Tumeiona kwa mwendelezo mkubwa, na jana tuliona, na nilisema, nilikuwa nawaambia watu kwamba wale KMC wale JKT watawaponza KMC. Nafikiri tumeona kilichotokea. Lakini unaangalia wewe, lakini tumeona safu ya ushambuliaji ya Simba nao changamoto zake. Sasa ukiangalia kwa ukubwa mwenendo huu wa ligi ndio unapata kwamba kwa namna ligi watu wanavyoshindana, hii ni chizi kulala chumba cha mtoto, hujui atakachomfanya. Simba Yanga ushindani kwenye ligi, chizi kulala chumba cha mtoto, kwa sababu nani ana uhakika hapa mtu mmoja akitoa sare kitakachofuata mwingine anakuja juu. Na sasa hivi ligi inaongoza, mtu mmoja asipocheza mwingine anakuwa anaongoza. Lakini na wengine akicheza akiharibu mwingine anapanda juu. Kwa ligi bado haijakaa kwenye mstari nyofu. Yaani uelewi nini kitatokea. Ndio dhana ya chizi kulala chumba cha mtoto.
Lakini tunaziangalia timu mbili tu hizi, hatuangalii timu nyingine na ushindani wa ligi nzima.
Na tuna nafasi ya kuziangalia timu hizi kwa sababu moja, ubora wa timu hizi kwa msimu huu hakuna timu nyingine unadhani inawakaribia kwa ukaribu sana. Tutakuwa ni waongo kutafuta nafuu nyepesi. Form waliokuwa nayo Young Africans NBC, form waliokuwa nayo Simba NBC, na form waliokuwa nayo labda Singida Black Stars, Azam, wataje Tabora, wataje labda nani wengine, ndio tunawafuata wenzake. Hawawezi kufikia form za hizi timu zote mbili, kwa sababu hawa wengine wao wenyewe kwa wenyewe tu wanaadhibiana, lakini hawa wakubwa kuadhibiwa na watoto ni sare. Sasa kama hawa wengine wanafungana wenyewe kwa wenyewe, unategemea nini kwamba hawa wakubwa wao wadogo wakishinda ni sare? Lakini huwezi kutegemea kitu. Kwa hivyo kwa mwenendo huu huwezi kutoa nafasi kwa hizi timu za matabaka ya chini kwamba zenyewe ndio zinang'ang'ania ligi. Ni hawa wanaopishana alama moja. Kwa sababu hata ukirudi tofauti ya alama zao na hao wengine bado unaona wamewachwa mbali. Mwangalie Azam tu alikuwa nafasi ya tatu, tofauti yake Simba Yanga kwenye alama kidogo yuko chini zaidi. Iko hivyo.
Vipi kwenye wale ambao wapo kwenye hati hati ya kushuka daraja, wanagombania nafasi ya kuendelea kubaki ligi kuu?
Nako kuna ugumu, nako kuna ugumu. Kwa mfano namna ambavyo Ken Gold wanakuja wanafikirisha. Ken Gold sasa hivi wana uhakika wa kufungwa na timu mbili tu kubwa za juu, Simba, Yanga, labda wazungumze na Azam, na si hivyo wote inataka fanya. Waangalie wanatoka kushinda Mbeya dhidi ya Fountain Gate, wanatoa sare na Tabora away. Ken Gold ambayo ilikuwa kila mtu anapanda kama ngazi za mlango. Ken Gold ilikuwa kama ngazi za mlango, kila mtu anapanda anaenda ndani. Lakini sasa hivi Ken Gold kageuka. Yaani umekuwa kilele cha mlima Kilimanjaro tena. Anakwenda, na ukiangalia jana mechi yake dhidi ya Tabora, Tabora ndo kanyanyuka usiku kuomba dua baada ya kuzidiwa mchana kutwa na majukumu, kanyanyuka usiku kuomba dua na Ken Gold. Kwa nini? Kwa maana ya ile form ya Ken Gold ambayo wako nayo. Lakini unaangalia pia mwenendo wao kupata ushindi pale pale Mbeya, na unakudhibitisha sasa hivi wanashughulika na mtu popote. Wako katika fomu ya namna pekee. Sasa hata huku chini kwenye hizi timu za zinazotegemea kushuka daraja kuna ushindani umeongezeka. Zimeanza kupata ushindi dhidi ya timu ya juu. Unazungumzia Tabora iko kwenye top 5. Anatoa sare na Ken Gold home. Fountain Gate iko pale kwenye top 10. Ken Gold iko mid table team. Ya low table team, anakwenda na kuadhibu kwake. Tafsiri yake ni kwamba tayari ligi imebadilika katika rhythm nyingine. Timu zinashindana vingine, watazame Pamba. Azam anakwenda aondoki Mwanza. Kwa ligi huku chini nako kuna ligi yake. Juu hapa iko ligi ya wakubwa wale wawili wale. Na hapa katikati kuna ligi yao. Kule chini nako kuna ligi yao.
Ligi tatu kwenye ligi moja.
Ken Gold kaja kufanya kazi ya operation, yani operation maalum. Kikosi kazi kimekuja cha Ken Gold. Ken Gold wameleta kikosi kazi. Tunaona namna ambavyo ligi inabadilika. Watazame pia na wao Kagera.
Kagera.
Kwa hiyo kuna vitu vimebadilika kwenye ligi kwa kiwango kubwa.
Okay. Twende tukaangalie kikosi cha Wekundu wa Msimbazi sasa kwenye safu yao ya ushambuliaji. Ni kama inaonekana haiko sawa au iendi na kasi na wapinzani wao wa Young Africans. Wao yoyote anaweza akafunga na wanafunga mabao mengi, wanajitengenezea alama nzuri katika upande wa magoli. Lakini ukiangalia kwa Simba Sports Club bado ushambuliaji wao kama wako butu hivi. Nikisema hivyo sijui niko sahihi.
Simba washambuliaji kama remote iliyoisha betri, lazima ugonge gonge ka, ka, ka. Unaweza usione ninachokisema lakini namaanisha. Safu ya ushambuliaji ya Simba sinafunga magoli, lakini magoli yao yanayofungwa na nafasi wanazotengeneza kuna uwiano mkubwa tofauti. Magoli wanayofunga Simba Sports Club na nafasi wanazokosa kuna uwiano unaoogopesha, unasikitisha. Maana yake wanahitaji nafasi nyingi ili wafunge magoli machache. Wanahitaji wapambane sana yani kuzitumia nafasi. Unajua kuna kupambana kutengeneza nafasi. Simba wanapambana kweli kutumia nafasi. Sasa hii ni remote ambayo imeisha betri, lazima ugonge gongo. Sasa unapokwenda kwenye hali ya sasa ya ligi, timu nyingi zinakuja kubadilika, kubadili mbinu za uchezaji, kubadili hali ya mapambano kiwanjani na namna ambavyo zinaweza zikashindana na wenzake kwa kuheshimu nafasi na ubora. Maana yake tumeshuhudia timu nyingi zikija zinaficha lango dhidi ya hao wakubwa. Ndio eneo ambao tunaona Simba wanataabika kama remote iliyoisha beti, yani unajaribu unajaribu mara 10 mara 20 ndio ipatie mpaka itakapokubali.
Mpaka itakapokubali.
Sasa hiki ndio eneo ambalo naona Simba safu yao ya ushambuliaji hii kama remote iliyokwisha betri inaweza kuwapa wakati mgumu kwenye ubingwa. Young Africans na wao wako washambuliaji wanaokosa nafasi, lakini wengi wao wengine wana accuracy nzuri ya kufunga. Jana tulimzungumzia mtu kama Aziz Ki, fine, kafunga vema. Dube alikuwa anakosa nafasi, Aziz anakuja anafunga. Lakini sasa Simba Sports Club usipomwona Ateba
Ni au.
au juzi kweli kafunga Mpanzu, lakini bado Mpanzu anatokea mbali. Fasili yake ndio remote ambayo imeisha beti, unagonga gonga. Sasa kwenye mbio za ubingwa huu ni tabu. Kwa mfano, wakati juzi wanashinda goli 3, walipoteza goli nyingi sana. Na kipindi cha pili ndio timu kama ikawa imekubali na ushindi wa goli 3. Hili sio imeridhika. Remote ile imeisha beti, lazima ugonge gonge.
Imeisha beti.
Sasa hiki ni kipengele ambacho shabiki wa Simba ambaye anatazama football kwa utulivu anaelewa nini tunasema, kwamba timu yao ina shida katika goal scoring ukiondoa goal contribution. Namna ya kufunga magoli ukiondoa magoli wanaotengeneza. Wanatengeneza nafasi nyingi. Lakini zile zile nafasi wanatengeneza nazo wanazipambania kweli kutafuta kufunga. Kitu ambacho sio sasa. Kuna timu inatafuta kutengeneza nafasi ili ifunge. Simba inatengeneza nafasi afu ndio haifungi. Unaona ninachozungumza? Lakini bado watu wake wanaweza kuzifanya hizo nafasi zionekane nyingi zinatengenezwa hazifungi, basi wengi wanaocheza eneo la mwisho wawe na ufanisi mkubwa kufunga. Chasambi anataka nafasi 5 afunge moja.
Chasana.
Chasambi. Ateba kazi ngumu anaifanya kwa wepesi, kazi nyepesi anaigeuza kuwa ngumu.
Shida nyingine, Mukwala anahitaji nafasi 5 afunge moja. Ateba nafasi 5 afunge moja. Timu inatengeneza sana nafasi. Afu kwenye ubingwa wa ligi unazungumza na Young Africans. Kweli wanaweza kutengeneza nafasi 12 wakafunga 6. Maana yake utofauti upo katika eneo hilo. Ndio nikasema kwa mwenendo huu wa Simba na safu yao ya ushambuliaji kwenye ubingwa huu na fomu ambayo tunasema msimu kweli wamekuwa washindani zaidi dhidi ya Yanga. Hofu yangu mimi ni safu yao ya ushambuliaji ambayo kama remote iliyoisha betri mpaka uigonge gonge. Hii italeta tabu kwa sababu ziko timu sasa hivi ukicheza na Simba zinaficha lango na tumeona walivyotabika dhidi ya Fountain Gate.
Ndio.
Sasa unadhani ukikutana na Singida Black Stars akija na hesabu hiyo? Ukitoka ikaja labda unacheza na Azam kaja kwa nidhamu hiyo, ukatoka akaja Coastal Union. Unaelewa vizuri? Dhana yake ni kwamba bado safu yao ya ushambuliaji ukiangalia inakuonyesha hawa kuna mechi nyingine anaweza kang'ang'aniwa muda sio mrefu. Siku tu mtu akakaa atandike pazia lake katikati ya meza akasimama nao, anaweza kang'ang'ania muda sio mrefu. Lakini pia wanahitaji nafasi nyingi sana washambuliaji wao kufunga, kitu ambacho kwenye ligi ilipofikia mambo mengi yanapanda. Hilo ndio eneo ambalo nashaka nalo.
Na vipi hizi timu mbili ambazo zina ushindani zikikutana zenyewe kwa zenyewe, hiyo ushindani, hawa wanaonekana wana uhaba sana wa kufunga magoli, wanatengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi wanazozipata ni chache, na hawa huku bado pia wana changamoto, nafasi ni nyingi, lakini wakipata kukuadhibu nao wanakuadhibu pia kwa nafasi nyingi, wakikutana wenyewe kwa wenyewe sasa
Wakutana wenyewe kwa wenyewe ipo changamoto itaonekana. Itaonekana changamoto kama sabuni inayokosa povu kwa sababu moja. Nimesema Young Africans wanaweza kutengeneza nafasi nyingi na wakazitumia kadiri wanavyoweza. Simba wanaweza wakatengeneza nafasi nyingi hawazitumii. Sasa wenyewe kwa wenyewe nafasi za kutengeneza zinakuwa chache
zitakuwa chache.
kwa sababu mechi yao ina tension kubwa. Sasa kama nafasi za kutengeneza chache alafu bado nafasi hizo chache hutumii, ni bora huyu ambaye anatumia. Ndio maana nikikwambia kwa haraka haraka bado unaweza kuona kama Young Africans anaweza kutoa ushindani mzuri, kwa maana ya kwamba kwa namna ambavyo anatumia nafasi. Hapa tunazungumzia statistical performance. Nazungumzia, sijazungumzia performance metrics kwenye game. Unajua mechi za watani zina mambo mengi, lakini ukishika kwenye karatasi unawapa nafuu Yanga kuliko Simba kwa sababu ya eneo hilo la uwezo mzuri wa safu yao ya ushambuliaji, licha ya kutengeneza nafasi nyingi, lakini hesabu yao ya matumizi ya nafasi inaonekana. Waangalia hata kwenye takwimu ya magoli ambao wanafunga kwa wingi, maana yake wanatengeneza nafasi nyingi kweli zinakoswa, lakini uwezo wa kufunga watu wao wa mbele una uwiano unaokurubiana. Utaona Azizi jana anafikisha goli lake 4 kwenye kama 6-5 kwenye msimu, ana assist anaweza kama goli 10 na ngapi kwenye msimu. Utaona mtu kama Dube goli 8 9, Dube si haba. Ateba yuko huko huko, lakini tukitoa au Jean Charles, angalia wengine, Mzize ana goli za kutosha. Ukimwangalia Pacome, ukimwangalia yule Maxi anakuja kupata game time sana, tunamuona anakuja, na wote hawa wana kila touch, wanaweza kufunga vizuri. Yanga wana kila touch, wengi wanaweza kubadilika kill game. Simba iko changamoto. Changamoto ipo kwamba ukimwacha Ateba, ukimtoa Jean Charles Ahoua, sasa hivi Mpanzu ambaye sitaki kumueleza sana kwa sababu ndio tunaanza kumuona kwenye hiyo fomu ambayo anatutamanisha, unagundua kuna shida kwenye eneo la mwisho, namna ya kutengeneza nafasi zinazotengenezwa kutumika. Sasa hilo ndio tatizo kubwa.